Dalili 8 za mahusiano yanayoegemea upande mmoja. Zifuatazo ni dalili zitakazo kuonyesha kuwa mahusiano yako yameegemea upande mmoja, ambao wewe ndiye mwonyesha juhudi peke yako. 1. Mahitaji yake ndiyo kipaumbele chake kwako. Ikiwa upo katika mahusiano ambayo mpenzi wako kipaumbele chake kila siku ni wewe utimize mahitaji yake, lakini linapokuja suala la mahitaji yako, kwake hayana kipaumbele. 2. Katika mawasiliano wewe ndiye wa kumtafuta tu. Raha ya mahusiano ni wote mtafutane. Ikiwa katika mahusiano yako wewe ndiye una jukumu kila siku la kumtafuta mpenzi wako, iwe ni kupiga simu au kutuma meseji. 3. Ratiba zake ndiyo kipaumbele chake, wewe ni wa ziada kwake. Namaanisha kuwa kwenye ratiba yake ya siku hakuzingatii na haupo kabisa katika mpangilio wa ratiba yake. Hana muda maalumu aliyoweka kwa ajili yako, ila ni wewe peke yako umetenga muda maalum kwa ajili yake. 4. Anacheza na hofu yako ya kuachwa. Hatojali ni jinsi gani unahitaji muda na ukaribu wake. Hatajali upendo unayoonyesha kwake. Atakujibu anavyojisikia tena kwa maneno mabaya kwa kigezo kuwa huwezi kumwacha. 5. Mipango na malengo yake hayahusiani na mahusiano yenu. Hana mipango au malengo yanayohusiana na mahusiano yenu. Wewe utajitahidi kumshirikisha kwa kila kitu kwa ajili ya mahusiano yenu, lakini yeye mipango yake ataifanya yeye mwenyewe. 6. Wewe pekee ndiye unayeonyesha juhudi za kujenga mahusiano yenu. Iwe ni kwa kupenda, kujali, kufariji, kushauri, kuthamini au kujitoa. Mambo yote haya utayafanya wewe peke yako. 7. Wewe ndiye mtu wa kuomba msamaha kila wakati. Linapokuja suala la kukosea, hata kama kosa kafanya yeye, atalihamishia kwako ili uonekane chanzo cha yeye kukosea ni wewe na umwombe msamaha. Hakubali makosa yake. 8. Matatizo ya mahusiano yenu unayaongelea kwa marafiki zako. Ni dalili inayokujulisha pia uhusiano wenu umeegemea upande wako zaidi. Tuzidi kujifunza na tusichoke kujifunza.